Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.
Faidia nini? Bwana tusaidie sana. Sasa Yesu alipoulizwa hivyo akajibu akasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
Amen.
Kwa moja kati ya dalili zinazoonyesha kwenda mbinguni ni roho ya kujitahidi. Mbarikiwe sana kwa kujitahidi.
Amen.
Tunajua malaria ni nyingi sana, watu hapa wana mafua ni hatari, lakini mumejitahidi, Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana hata wale ambao wametutembelea siku ya leo. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mzidi kubarikiwa sana. Pia tunashukuru kwa ndugu Celestin. Mimi sikuamini, nilikuwa nafikiri labda ninaota, nikaamua kupanguza macho nikaona kumbe sioti. Kweli Mungu asifiwe. Na tena nimefurahi kama yule kijana, sijui kama amefika leo Alexi. Alexi yuko hapa? Ubarikiwe sana. Mungu akuzidishie neema. Naona kabisa uliamua kabisa lote lote. Unajua ile kijana siku ile akasema kwamba nilikuwa nimepotea kidogo tena nimerudi. Nikasema kuna watu walishapotea lakini hawajui kama wamepotea. Lakini mtu ukiona anasema kwamba nilikuwa nimepotea, yani alitambua kama alikuwa amepotea. Yani alipotea na akatambua kama alipotea. Hiyo iko na neema. Bwana asifiwe sana. Maana kuna wengine wamepotea kitambo na hawajui kama wamepotea. Na wako mkanisa na walishapotea hawajui kama wamepotea. Kwa hiyo tunashukuru kwa ndugu Celestin amezungumza sentensi kama hiyo, akasema nilikuwa nimepotea hata nikaingia kwa mambo mbalimbali, mmesikia vile aliongea. Bwana tusaidie sana. Hatuna tena haja ya kurudilia, maana Mungu alishamjalia kutoka huko, naamini. Si ni kweli Papa Celestin?
Kabisa.
Bandugu, huyo si msiba kwa shetani hiyo.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Hivi kuzimu kuna msiba kabisa, wameweka msiba. Sijui watausambaza siku gani. Kweli kumuona Celestin na wacha na watoroka huko. Hata vipimo walikuwa napima watavipunguza. Kweli Mungu asifiwe sana ambao amemleta na wale ambao wamesaidia pia kwa kuzidi kumtia moyo. Mungu awabariki sana. Hiyo ni uinjilisti. Na mama pia tunashukuru sana, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Pia tunashukuru na dada kutoka Kakuma 4. Huwa tunapenda kuhamasisha kwamba ni vizuri mpende kufundishwa. Huwa tunasema kwamba huwezi kujua fake kama haujui original. Si ni kweli jamani? Kwenye ulimwengu huu kumekuwa mafundisho mengi ya kibandia, mafundisho mengi ya hovyo kabisa, ya uongo. Sasa huwezi kujua fundisho la uongo kama hujui la ukweli. Sasa tunasikitika kuona watu hawana hamu ya kufundishwa. Watu hawana kiu, hawana njaa ya kufundishwa. Sasa hii inatuumiza sana. Wakati mwingine huwa tulisema kwamba watu wamepoteza kiu na njaa ya neno la Mungu. Yaani kwa jumla watu wamepoteza kiu na njaa kwa vitu vya kimungu. Ni hatari sana. Yesu akasema ati heri wenye njaa na kiu ya haki maana watashibishwa. Tukasema Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba wana heri wale ambao wana njaa na kiu kwa vitu vya kimungu. Na mtu akikosa hamu na njaa, yani akikosa kiu na njaa, lazima atapoteza afya. Sasa kwenye maisha ya kimwili, mtu akipoteza ile hamu ya kula, akipoteza pia kiu, huwa wanamwekea mipira. Si ni kweli? Huwa wanamwekea mipira. Mwingine tunaita sonde, wanamkulisha kupitia sonde. Lakini kiroho hakuna mpira tutakuwekea wewe ambaye umepoteza njaa na kiu ya vitu vya kimungu. Kuna mpira tutakuwekea kusudi tuweze kukulisha kupitia mpira? Hakuna. Sasa wakati mwingi najifikiri tufanyaje? Tufanye semina nyumba kwa nyumba sasa? Itawezekana? Maana tukiwaitisha hapa tuna mafundisho hamkuji. Sasa tufanyaje ili muweze kufundishwa? Sasa ninyi mna roho gani? Mmepokea roho wa aina gani? Roho Mtakatifu aina gani ambayo mko naye ambao hapendi mafundisho? Roho Mtakatifu aina gani ambao hapendi maombi? Bwana tusaidie sana. Oh. Sasa tunashukuru kwa walimu wote ambao wametangulia, Mungu awabariki. Na siku hizi hata kwa tukirudia yale ambayo tumefundisha muda uliopita, hati kwa sababu uweze kuelewa. Yaani hauna roho ya kuelewa na hauna haja ya kuelewa. Maana kama ungelikuwa na haja ya kuelewa ungekuja ile siku. Si ni kweli? Mbona hamkubali?
Sasa mambo ya kusema kwa tuwarudie nyuma kidogo ili muweze kuelewa, hauna haja ya kuelewa. Ungelikuwa na haja ya kuelewa ungekuja. Bwana tusaidie sana. Sasa tuko mwendo wa kumalizia tu fundisho letu. Na katika kumalizia fundisho letu ambalo linahusu habari za Pentekoste, habari za Roho Mtakatifu, tunajua kwamba tumejifunza mambo mengi kuanzia siku ile Thursday. Sasa leo tunakwenda kukamilisha. Na hata fundisha hatutasema tumejifunza nini na nini siku hiyo. Bwana asifiwe. Hatasema tumejifunza nini na nini. Sasa kwa kumalizia fundisho letu ambalo tumekuwa nalo, na leo hitimisho yetu leo tumeita utendaji wa Roho Mtakatifu kwa muumini. Hiyo ndio utaandika kama kichwa cha fundisho letu. Bwana asifiwe. Wanaosema amen wadogo. Bwana asifiwe. Unajua mtu kama aseme amina ina maana amezubaa kiasi, si ni kweli? Wala hataki Yesu asifiwe. Wakati mwingine inawezekana. Lakini tunaposema Bwana asifiwe, itika amina ya ukweli ili Yesu asifiwe ndani mwako. Bwana asifiwe. Maana tunaposema Bwana asifiwe, si kwamba asifiwe tu mbinguni, lakini asifiwe kila sehemu na ndani mwetu pia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye hitimisho la fundisho letu, hitimisho letu tumeita utendaji wa Roho Mtakatifu kwa muumini. Utendaji wa Roho Mtakatifu kwa muumini. Kichwa cha hili fundisho tumekiita utendaji wa Roho Mtakatifu kwa muumini, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kwa waumini peke yake. Roho Mtakatifu ni kwa wale tu waliomwamini Yesu Kristo na kumpokea. Maana tulishazungumza kwamba kuna utofauti kati ya kumwamini Yesu Kristo na kumpokea. Sasa Roho Mtakatifu ni kwa wale tu ambao wamemwamini Yesu Kristo na kumpokea. Maana kuna wale ambao wamemwamini Yesu lakini hawakumpokea, hayuko ndani mwao. Lakini wale ambao wamemwamini Yesu Kristo na kumpokea, Roho Mtakatifu ni juu yao. Bwana asifiwe. Maana kama tulivyotangulia kuzungumza muda mwingi uliopita kwenye mafundisho yaliyopita, ya kwamba haiwezekani umpokee Yesu Kristo alafu usipokee Roho wake. Hiyo haiwezekani. Yaani huwezi kusema mimi niko na Yesu Kristo lakini sijakuwa na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Maana Roho Mtakatifu pia anaitwa Roho wa Mungu, tena anaitwa Roho wa Kristo. Sasa huwezi kumpokea Kristo alafu usipokee Roho wake. Hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. Lakini unaweza kuwa umempokea Yesu Kristo na ukapokea Roho Mtakatifu lakini usijazwe. Hiyo tumefundisha sana, si ni kweli? Hiyo tumefundisha sana na watu wengi wameelewa. Na kama labda kuna mahali haujaelewa, itakubidi urudi nyuma kwa yale ambayo tumejifunza. Ujifunze, ufuatilie tena part 1, part 2 na part 3, utaelewa sana. Na kama una nayo unaomba tu nikuagizie, nikusendie. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba utendaji wa Roho Mtakatifu kwa muumini. Tukasema kwamba tumeita hilo fundisho utendaji wa Roho Mtakatifu kwa muumini kwa sababu Roho Mtakatifu ni kwa waumini tu, ni kwa waumini tu. Tunaposoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 15 hadi 17, tumesema ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 15 hadi 17. Tunasoma kwa jina la Yesu. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Amen. Bwana asifiwe. Hapa Yesu mwenyewe alisema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Anasema 17 kwamba yeye ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Yaani watu wa kiulimwengu hawawezi kumpokea huyu Roho wa kweli. Na Biblia inaposema Roho wa kweli, ina maana kuna roho wa uongo.
Bwana tusaidie sana. Na wote wanafanya kazi. Roho wa ukweli anafanya kazi na roho pia wa uongo yupo na anafanya kazi. Tutaona hapo mbeleni. Kwa Yesu alisema kwamba ulimwengu hauwezi kumpokea huyu roho wa kweli. Huyu roho wa kweli ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu una roho nyingine ambayo si ule wa kweli. Kwa ndio maana tumesema kwamba Wakristo tu wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, wakamwamini kiukweli, wakampokea, Roho Mtakatifu yuko ndani mwao. Maana Yesu anasema kwamba ati ulimwengu hawezi kumpokea wala kumtambua, maana haumuoni, lakini ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, anakaa kwenu. Ninyi ambao mmeshaokoka, ninyi ambao mmeshamwamini Yesu na kumpokea, Roho wa kweli anakaa kwenu. Bwana tusaidie sana. Unaweza kujiuliza sasa, nitajuaje? Unaweza kujiuliza hivyo. Na kujiuliza ukipata hilo swali ya kwamba nitajuaje ya kwamba Roho wa kweli anakaa kwangu, yani hajakuwa kwako kabisa. Yaani ukifikiria tu nitajuaje kama Roho wa kweli anakaa kwangu, ukipata hilo swali tu ujue hajakuwa kwako. Hajakuwa kwako. Bwana tusaidie. Ni kama mtu anaweza kuuliza, ese njaa inakuagaje? Naweza kujuaje kama niko na njaa? Ina maana haujapata njaa tu. Sawa jamani? Ni kama au labda nitumie Kiswahili ambayo haina adabu. Mtu akisema ninaweza aje kujua kama niko na najisikia haja kubwa? Mtu anawezaje kujua kama najisikia haja kubwa? Yaani haujakuwa nayo tu, haujajihisi. Yaani haujawa nayo. Bwana tusaidie sana. Halafu tunasema kwamba Wakristo tu ndio wanaweza kumpokea Roho Mtakatifu. Wakristo tu wale ambao wamemwamini Yesu Kristo wakampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo anapokuja kwetu hakuji bila Roho wake. Tumesema hilo mara nyingi ya kwamba Yesu Kristo akija kwenye maisha yetu hakuji peke yake bila Roho wake. Hiyo haiwezekani. Huwezi kusema kwamba umempokea Yesu lakini haujampokea Roho Mtakatifu. Sasa Yesu aliingia ndani mwako kiaje? Maana Yesu hatumpokei kimwili, Yesu tunampokea kiroho. Si ni kweli jamani? Kwa ukisema kwamba una Yesu lakini haujakuwa na Roho Mtakatifu, labda una picha tu ya Yesu lakini hauna Yesu halisi. Kwa Roho Mtakatifu ni kwa waumini. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya waumini waliomwamini Yesu Kristo, yaani wale waliomwamini Yesu na kumpokea. Roho Mtakatifu anakaa ndani yao. Tukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 13 tunasoma kwa jina la Yesu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Amen. Acha nirudie mara tena. Tumesema ni Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Yaani hii ndiyo alama ya kuonyesha kwamba sisi tunakaa ndani mwake. Ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Kitakachokufahamisha kwamba wewe unakaa ndani ya Kristo na Kristo anakaa ndani mwako ni kwa sababu amekushirikisha Roho wake. Bwana tusifiwe sana. Yaani kama hujashirikisha Roho Mtakatifu, kama hujashirikisha Roho wa Kristo, ina maana Yesu haiko ndani mwako na wewe hauko ndani mwake. Lakini kama kweli wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani mwako, yaani lazima ushirikishe Roho wa Kristo, lazima Roho wake awe ndani mwako. Utasoma vizuri hii verse hata mara mbili mara tatu utaielewa zaidi. Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Roho Mtakatifu anakaa na kufanya kazi ndani ya waumini wa kweli. Tunaposema waumini wa kweli, ina maana kuna waumini wa uongo. Si ni kweli jamani? Sasa wewe utajua uko upande gani? Tunasema kwamba Roho Mtakatifu anakaa na kufanya kazi ndani ya waumini wa kweli. Yaani wasio na Yesu Kristo kiukweli.
Wale wasio na Yesu Kristo kiukweli, kuna roho inayofanya kazi ndani yao tofauti na roho wa Kristo. Tuko pamoja jamani? Asante sana. Tunasema kwamba wale wasiokuwa na Kristo, wale wasiokuwa ndani ya Kristo, wale ambao Kristo hayuko ndani mwao. Maana kama uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani mwako. Sasa wale wasiokuwa na Kristo, wasiokuwa ndani ya Kristo na Kristo hayuko ndani mwao, kuna roho nyingine ambayo inafanya kazi ndani mwao tofauti na roho wa Kristo. Lakini wale wa Kristo, watu wa Kristo wa ukweli, walio ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani mwao, ndani mwao mna roho wa Kristo na huyo roho anafanya kazi ndani mwao. Bwana tusaidie sana. Lakini wale wasiokuwa ndani ya Kristo, wale wasiokuwa ndani ya Kristo, kuna roho nyingine ambayo inafanya kazi ndani mwao. Kwa tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 2 na mstari wa kwanza hadi 2. Waefeso sura ya 2, yes, Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 2. Tunasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa ulimwengu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Amen. Acha turudie tena. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Yaani kuna roho anayetenda kazi katika wana wa kuasi na kuna roho atendaye kazi katika Wakristo wa ukweli. Bwana asifiwe. Roho atendaye kazi ndani ya Wakristo wa ukweli ni roho wa Kristo, ni roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Na yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi, huyu ni roho wa shetani. Na huwezi kukosa hizo roho zote ndani mwako. Kama ndani mwako hakuna roho wa Kristo anayetenda kazi, muna roho ya shetani inayotenda kazi. Huwezi kukosa zote. Huwezi kusema mimi sina roho wa shetani na sina roho wa Kristo, haiwezekani. Kama ndani mwako ile roho wa Kristo hatendi kazi, kuna roho nyingine ambayo inatenda kazi. Bwana tusaidie sana. Ati ninyi nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Wapendwa, kufuata kawaida ya ulimwengu huu, ujue kuna roho inakusukuma ufuate kawaida ya ulimwengu huu. Kuna roho ambayo inaongoza watu wafuate kawaida ya ulimwengu huu. Bwana tusaidie sana. Na kinachotutofautisha sisi wa Kristo na wale ambao hawajaokoka ni zile roho ambazo zinafanya kazi ndani mwetu. Wa Kristo, kuna roho ya Kristo ambayo inafanya kazi ndani mwetu. Ndio sababu wa Kristo hawawezi kufuatisha kawaida ya ulimwengu katika mambo yote. Hatuwezi kufuatisha kawaida ya ulimwengu, maana roho inayofanya kazi ndani mwetu haituruhusu. Sasa kama wewe bado unafuatisha kawaida ya ulimwengu huu, kuna roho ya shetani, kuna roho ya kiulimwengu ambayo inafanya kazi ndani mwako. Ndio sababu uko hivyo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo acha tuende haraka. Tumesema kwamba haya mafundisho tumeshafundisha, na kama unahitaji kabisa undani utahitaji part 1, 2 na 3, utapata mafundisho kwa upana. Sasa hapa tuko tu kwenye hitimisho. Bwana asifiwe. Sasa tuacha tuseme kazi ya Roho Mtakatifu kwa waumini. Maana tumesema kwamba waumini kuna Roho Mtakatifu au Roho wa Kristo au Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani mwetu. Na hii ndio inatutofautisha sisi na wale wasiomwamini. Yaani kama ndani mwako wewe umeshaokoka, yani tuseme kuokoka. Acha tuseme kama wewe ulishagaamini ukabatizwa, lakini Roho wa Kristo ndani mwako hamna. Hakuna kinachoweza kukutofautisha na ulimwengu. Hakuna. Utofauti wako tunalesiamini ni kadi tu ya ubatizo. Hiyo tu. Bwana tusaidie sana. Hiyo tu ndio itakutenganisha na wale wasioamini.
Kadi tu ya ubatizo. Hiyo tu. Lakini kwa vitu vingine vyote, iwe ni misemo yako itakuwa ya kipagani, mivalo yako ya kipagani. Sio mara nyingi watu tunasema msivae nguo fupi, na wanapandisha tena. Ukiwaambia wasichana msivae nguo fupi, wiki nyingine anapandisha tena juu. Anatia kwa magoti. Kuna roho inafanya kazi ndani mwenu, ndio sababu hiyo. Bwana tusaidie sana. Lakini walio na Kristo kuna roho ambayo inafanya kazi ndani mwao. Na hii roho ambayo inafanya kazi ndani ya Wakristo wa ukweli ndio inatutofautisha sisi na wale wasioamini. Ndio inatutofautisha sisi na watu wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Ninatamani sana kila mmoja awe na huyo roho akutofautisha na ulimwengu. Sasa kazi tumesema kwamba wale waliokwisha kumwamini Yesu Kristo wakampokea, pia roho wa Kristo yuko ndani mwao. Tumeshaeleza sana kwenye mafundisho yaliyopita utofauti uliopo kati ya kupokea Roho Mtakatifu na kujaza Roho Mtakatifu. Maana siku ya Pentekoste ilipotimia, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2, siku ile ya Pentekoste ilipotimia, Biblia inasema wote walikuwa pamoja kwa umoja. Ikatokea ghafla, mnaelewa hiyo story, ati wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia haisemi wakapokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kilichotendeka kwa wanafunzi siku ya Pentekoste haikuwa kupokea Roho Mtakatifu, ilikuwa ni kujaza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hayo mafundisho tumeshafundisha sana, mnajua hivyo. Asante sana. Na yule ambaye labda hajapata hiyo ataomba part 1, 2 na 3 ataelewa zaidi. Sasa tunapojaza Roho Mtakatifu, ni hapo Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ndani mwetu. Kazi ya Roho Mtakatifu kwa muumini. Kazi ya Roho Mtakatifu au utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya muumini inategemea ujazo wa Roho Mtakatifu. Hii sentensi imeeleweka? Sikiliza mara mbili. Tunarudia kwamba kazi ya Roho Mtakatifu wala utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya muumini inategemea ujazo wa Roho Mtakatifu ndani mwake. Yaani Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi ndani ya mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu. Yaani kumpokea Roho Mtakatifu haitafanya Roho Mtakatifu atende kazi ndani mwako. Lakini ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwako ni wakati Mtakatifu ndiyo inazindua au inaanzisha kazi ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Bwana asifiwe. Yaani pasipo na ujazo wa Roho Mtakatifu hapawezi kuwepo utendaji wa Roho Mtakatifu. Inaeleweka? Asante sana. Tunarudia mara tena kwamba yani kule kujaza Roho Mtakatifu ndio kunaanzisha utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Mtu anapojazwa, tunapojazwa Roho Mtakatifu, ni hapo Roho anaanza kutenda kazi ndani mwetu. Ningetamani muelewe sana kama ninavyoelewa. Bwana tusaidie sana. Na ukumbuke kwamba tulijifunza kuhusu maana ya kujazwa Roho Mtakatifu. Yule ambaye hajajifunza hiyo anaweza kuwa na ugumu. Lakini yule ambaye ameshafuata mafundisho kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu, maana ya kujazwa Roho Mtakatifu na maana ya kupokea Roho Mtakatifu, hana tena ugumu, hana tena uzito. Maana tunakumbuka kwamba tumezungumza kwamba kujazwa Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa kuwepo kwa Roho Mtakatifu na utendaji wake ndani ya muumini. Hii sentensi imeishika. Yaandike kama uko na kalamu. Tunasema mara tena kwamba kujazwa Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa kuwepo kwa Roho Mtakatifu na utendaji wake ndani ya muumini. Bwana asifiwe. Yaani mtu anayemwamini na kumpokea Yesu Kristo, ndani mwake mna Roho Mtakatifu, na yule ambaye amemwamini Yesu Kristo ndani mwake mna Roho wake, na yule ambaye mna Roho wake kuna kazi anaifanya. Kama ndani mwako mna Roho Mtakatifu, kuna kazi anaifanya ambayo itaruhusu uweze kujazwa. Na hayo yote hatuna muda wa kuweza kueleza. Utafuata part 1, 2, 3 ili uweze kuelewa. Wewe ambaye umeshapokea Yesu, una uhakika umeshampokea Yesu Kristo ndani mwako, lakini haujajazwa. Ni nini ufanye ili uweze kujazwa? Fuata part 1, 2 na 3.
Bwana tusaidie. Kule kujazwa Roho Mtakatifu tumesema kwamba ndiko kunaanzisha au ndiko kunazindua utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu, ndani ya Mkristo. Sasa Roho Mtakatifu wakati tumejazwa, ni hapo anaanza kutenda kazi. Ni hapo anaanza kutenda kazi. Bwana tusaidie sana. Na alama au dalili za mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ni gani? Alama au dalili za mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, maana zipo. Tunakumbuka tulipojifunza mafundisho yaliyopita, tunakumbuka wakati wanafunzi walilemewa na huduma, wakatamani wawachague watu wa saba ambao watawasaidia kwenye hiyo huduma. Ni hapo wakina Stefano walichaguliwa. Wanafunzi wakaambia mkutano kusema kwamba mchague watu saba kati yenu walioshuhudiwa mema, waliojawa na roho na hekima. Bwana tusaidie sana. Kumbe wakachagua watu saba, wakati wakachagua watu saba, wakina Stefano wakachaguliwa humo. Kwa maana moja kati ya vigezo ambao walikuwa wanavitazama, watu ambao wameshuhudiwa mema na tena wamejazwa Roho. Huwezi kushuhudiwa mema kama hujajazwa Roho. Na ukishuhudiwa mema na hujajazwa Roho itakuwa ni wema wa muda. Baadaye tu itajulikana kama ndani mwako hamna wema. Bwana tusaidie sana. Kwa zilikuwepo dalili zinazoonyesha watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Hizo tumezifundisha, si ni kweli? Niliwaambia nitauliza maswali. Wiki moja baadaye tutauliza maswali ili tujue kweli kama kile tunafundisha kinakaa ndani yenu. Maana kama kile tunachofundisha kikai ndani mwenu ni maumivu kwetu, ni msiba. Ni kama mkulima ambaye amelima shamba, amepanda mbegu, mbegu hazioti, atajisikiaje? Na mbegu isipoota itatoa matunda wakati gani? Bwana tusaidie sana. Kwa na sisi tunapokuwa tukihubiri wala kufundisha, tunatamani kuona yale ambayo tumefundisha yakiota ndani mwenu, yakimea, yakiota na kuzaa matunda. Tutawauliza hiyo maswali hapo mbeleni, si leo. Tutawauliza hiyo maswali, ni nini dalili zinazoonyesha mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu? Maana tumeshafundisha hiyo, si ni kweli jamani? Na kama mmeshasahau, omba rudi tena kwa ile zile zilizopita, uchunguze. Nitauliza maswali na usisirike kama nakukosea adabu. Bwana tusaidie sana. Ni mwanafunzi gani anaweza kwenda kusomea shule ambayo haina mitihani? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya muumini tumesema inategemea ujazo wa Roho Mtakatifu ndani mwake. Yaani pasipo na ujazo wa Roho Mtakatifu, pasipo kujazwa Roho Mtakatifu hakuna utendaji wa Roho. Haiwezekani. Sasa utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu unafanya vitu vingi kwenye maisha yetu. Tumeshaeleza kwa upana. Leo naeleza tu kwa ufupi. Bwana asifiwe. Utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo, ndani ya muumini. Mojawapo nimeweka tu pointi mbili. Utendaji wa Roho Mtakatifu unatupa ushindi kamili juu ya dhambi na kutuwezesha kuishi maisha ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa uovu. Bwana tusaidie sana. Huwezi kupata ushindi kamili juu ya dhambi. Si mnaelewa dhambi ni nini? Kweli mnasema ndio? Nikikusimamisha utaniambia dhambi maana yake nini? Bwana tusaidie. Sio kila mmoja wenu anaweza kujibu hiyo. Bwana tusaidie sana. Kuna wale tu ambao naamini wanaweza kujibu hiyo. Na kuna wengine sina imani nao hata kama mmekubali. Bwana tusaidie sana. Maana dhambi tumeshafundisha mara nyingi kwamba dhambi sio kile kitendo kibaya ambacho unachokifanya. Hata ukisema hivyo hujakosea, maana dhambi na maelezo mengi. Bwana asifiwe. Dhambi na maelezo mengi. Hata ukisema kwamba dhambi ni kitendo kibaya, dhambi ni wizi, uasherati, ugomvi, haujakosea.
Lakini haitakuwa ndio maana ya dhambi kamilifu. Kama dhambi ingelikuwa ni kitendo kibaya, ingelikuwa ni nafuu, kungelikuwa ni afadhali. Lakini dhambi ni zaidi ya matendo mabaya. Dhambi ni ile nguvu ya giza ambayo inakaa ndani ya muumini ikimsukuma kufanya vitendo vibaya na kufikiri vibaya na kusema vibaya. Yaani mtu anapofanya jambo mbaya, kuna nguvu ambayo imempushi kwenye hayo mabaya. Sasa ile nguvu ambayo inakaa ndani ya muumini, ile nguvu ambayo inakaa ndani ya mtu ambaye hajaamini, inayomsukuma, ile nguvu ya giza inayokaa ndani ya mtu ambaye hajaamini, inayomsukuma kwenye uovu, kwenye mambo mabaya, hiyo ndio tunaita dhambi. Bwana tusaidie sana. Sasa tunarudia mara tena kwamba utendaji wa Roho Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu anapoanza kutenda kazi ndani mwetu, tunapojazwa ni hapo Roho anaanza kutenda kazi ndani mwetu, na akianza kutenda kazi ndani mwetu anatupa ushindi kamili juu ya dhambi. Ile nguvu ya giza ambayo ilikuwa ikifanya kazi ndani ya watu inashindwa kikamilifu. Maana hata baada ya mtu kuamini bado kuna nguvu ya dhambi inakunyemelea. Hata baada ya kuamini bado kuna roho ya ugomvi ndani mwako. Hata baada ya kuamini bado kuna kiroho cha hasira ndani mwako. Hata baada ya kuamini bado wengine wanadanganya na wameshaamini. Bado kuna roho, kuna kiroho ambacho kinakutaka kukusukuma kwenye uovu. Paulo akasema kwamba natamani kufanya mazuri lakini mabaya inanitangulia. Yaani kuna roho ya ubaya ambayo inatusukuma kwenye ubaya. Sasa tunapojaza Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe. Mkristo akijaza Roho Mtakatifu anapata ushindi kamili juu ya dhambi. Anapata ushindi kamili juu ya dhambi na anawezesha kuishi maisha ya kumcha Mungu kikamilifu kwenye ule ulimwengu wa uovu. Bwana tusaidie sana. Ulimwengu umeshikwa na uovu kiasi kikubwa, lakini wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu wamepata ushindi kamili juu ya dhambi na wamepata uwezo wa kuweza kuwawezesha kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa uovu. Maana kuna watu wanasema haiwezekani mtu amche Mungu kikamilifu kwenye ulimwengu wa dhambi. Sasa kama hautaki kumcha Mungu kikamilifu kwenye ulimwengu, utamcha Mungu kwenye ulimwengu gani? Ha? Lakini wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, ile kujazwa Roho Mtakatifu inatutengenezea ushindi. Kwa hiyo hautapata ushindi kamili kama haujajazwa Roho Mtakatifu. Utakuwa ukizitubu dhambi unazifanya tena, unazitubu dhambi na unazifanya tena, mpaka unajishangaa imekuwaje? Hakuna mtu ishatokea mambo kama hayo. Dhambi umezitubu tena unazirudia, umezitubu tena unazirudia. Tatizo ni kutokujaza Roho Mtakatifu. Watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu wanapata ushindi kamili juu ya dhambi na wanawezesha kuishi maisha ya kumcha Mungu kwenye huyu ulimwengu wa uovu. Bwana atusaidie sana. Na hata tumesema kwamba ulimwengu huu ni wa uovu, na shetani ametengeneza njia nyingi za uovu ili kutuchafua. Lakini wale waliojazwa Roho Mtakatifu, wamepata ushindi kamili. Shetani hata akitengeneza mbinu gani hawezi kuwanasa. Na hata sikiliza hili, hata ukitokea uovu mpya, hata ukitokea uovu mpya, Roho Mtakatifu atawazia wasiushiriki. Bwana tusaidie sana. Mungu akujalie uelewe. Jambo lingine la pili, tukishajaza Roho Mtakatifu, baada ya kujaza Roho Mtakatifu, yani kule ule tukijaza Roho Mtakatifu tumesema kwamba ni hapo Roho anatenda kazi ndani mwetu. Na anapotenda, anapoanza kutenda, wapendwa, Roho akianza kutenda ndani mwetu, msidanganyike. Roho akianza kutenda kazi ndani mwetu, kama tulivyokwisha kusema, jambo la kwanza nalianzia ni kutupa ushindi juu ya dhambi, si kuleta unabii juu ya watu wengine. Bwana tusaidie. Jambo la kwanza ni kukupa kwanza ushindi juu ya dhambi na kukuwezesha kuishi maisha ya ukamilifu. Alafu jambo la pili ni wala utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu unatuwezesha kumshuhudia Kristo. Roho anapotenda kazi ndani mwetu anatuwezesha kumshuhudia Kristo na kuleta wengine kwa Yesu Kristo. Bwana tusaidie. Yaani Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akitenda tu kazi ndani mwako, Ukijaza Roho Mtakatifu na aanze kutenda kazi ndani mwako, lazima utapata roho, utapata kiu, utapata shauku ya kuleta wengine kwa Kristo. Bwana tusaidie sana. Unajua, wakati kunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tuna kwamba watu ambao walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu, watu ambao walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani mwao, moja kati ya shauku walizozipata ilikuwa ni kuhubiri Injili, kuwatangazia wengine habari za Kristo, kumshuhudia Kristo bila woga. Na tena kwa kipindi kile kanisa lilipoanza, kulikuwa na hatari kubwa kusema Kristo, kusema Yesu ni Kristo ilikuwa ni hatari. Lakini watu hawakuziona hizo hatari za kumsema Kristo. Walimshuhudia Kristo bila kujali ni hatari gani watazipata. Lakini leo watu wanashinda kumshuhudia Kristo na hakuna hatari utaipata. Ni sababu gani watu hawamshuhudii Kristo? Ni kwa sababu Roho hafanyi kazi ndani mwao. Watu walikuwa wanamshuhudia Kristo na wanaleta wengine kwa Yesu Kristo, hata kama si wainjilisti ambao wana certificate. Bwana tusaidie sana. Hata hajasubiri atreniwe. Mimi nilipomwamini Yesu Kristo, nakumbuka wakati ule mwaka wa 95 nilianza kuhubiri Injili na bado sijatreniwa, sijaambiwa, sijaagizwa. Nilikuwa nikienda kwa hizi vituo vya afya. Unajua, ukitaka kuhubiri vizuri enda hospitali. Maana hospitali watu wote wamenyenyekea. Hakuna kiburi hapo. Bwana tusaidie sana. Hapo hakuna wa kiburi. Hata mtu wa kiburi wa kisirani atasema pastor niombee. Bwana tusaidie sana. Sasa wakati ule nilikuwa nikienda kwenye vituo vya afya, namwendea mtu, namuongelesha, namuombea. Na nilikuwa sijatrainiwa, sikuwa na certificate yoyote. Na ndivyo wanafunzi walivyokuwa wakiishi kwenye kanisa la mwanzo. Watu ambao walijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaanza kutenda kazi ndani mwao, walipata shauku ya kutangaza Yesu amefufuka, Yesu anatupenda, Yesu ni Mwokozi. Walitangaza bila kutrainiwa, bila kupewa certificate. Lakini leo tuna wainjilisti wengi ambao wametrainiwa na wana vyeti. Bwana tusaidie sana. Wamekaa tuna vyeti zao. Kwa nini? Unaona hiyo shida? Bwana tusaidie sana. Acha niruke msiseme nimewakosea adabu. Kwa hiyo moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo ni kutuwezesha kushuhudia Kristo. Kutuwezesha kushuhudia Kristo. Na tena utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu. Bwana asifiwe. Jambo lingine, utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu, wala utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo unamwezesha kutekeleza na kutimiza yote ambayo Bwana Yesu aliagiza kanisa. Sijui kama inaeleweka hii sentence. Acha nirudie mara tena. Utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya muumini wala utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu unatuwezesha kutimiza na kutekeleza yote ambayo Bwana Yesu aliagiza kanisa lifanye. Inaeleweka sasa? Bwana asifiwe. Maana ukitazama kuhusu wanafunzi wa Yesu Kristo, Yesu aliwaagiza vitu vingi, aliwaambia mambo mengi, aliwaamuru mambo mengi watakayoyafanya, lakini hakuna chochote alichokitimiza wala kukitekeleza kabla hawajajaza Roho Mtakatifu. Simeelewa hiyo? Bwana tusaidie sana. Vitu vingi Yesu aliwaagiza wafanye, mambo mengi Yesu aliwaamuru wafanye, lakini yale yote ambayo Bwana Yesu aliwaamuru na kuagiza wayafanye, hakuna chochote ambacho alitekeleza, hakuna chochote ambacho alitimiza kabla hawajajaza Roho Mtakatifu. Walianza kutekeleza na kutimiza yale ambayo Yesu aliwaagiza wayafanye baada ya kujaza Roho Mtakatifu. Hapo ndipo walianza kutekeleza na kutimiza yale ambayo Bwana Yesu alikuwa amewaagiza wayafanye. Na ndivyo ilivyo wapendwa, tukijaza Roho Mtakatifu ni hapo tunaweza kutekeleza yale yote ambayo Bwana Yesu aliagiza kanisa lifanye. Bila ujazo Roho Mtakatifu tutakaa tu kama magunia kanisani bila utekelezaji wa chochote.
Bwana tusaidie sana. Bila kujazwa Roho Mtakatifu hatuwezi kumwakilisha Yesu kwenye ulimwengu uliopotoka. Hatuwezi. Bwana tusaidie sana. Ikimaanisha kwamba bila kujazwa Roho Mtakatifu hakuna Ukristo halisi na hakuna utumishi halisi. Bila kujazwa Roho Mtakatifu tutakuwa tu watu wa dini dini tu. Hakutakuwa na ule Ukristo halisi, ule uchamungu wa kweli hauwezi kutokea. Bila kujazwa Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa watumishi halisi. Haiwezekani. Kinachotuwezesha kuwa Wakristo halisi, kinachotuwezesha kuwa wachamungu halisi, kinachotuwezesha kuwa watumishi halisi ni kule kujaza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa labda swali unaweza kusema mtu atafanya sasa aje ili aweze kujazwa? Labda inaweza kuwa ni swali, si ni kweli? Mtu anaweza kufanya aje sasa ili aweze kujazwa? Maana tumeshafundisha kwamba kuna uwezekano mtu akawa na Roho Mtakatifu lakini asijazwe Roho Mtakatifu. Hiyo inawezekana. Na tumeshafunza sana. Ndio maana bado nazidi kukupatia shauku ya kufuatilia tena part 1, 2 na 3 ya mafundisho ambayo tumefundisha. Kuna uwezekano mtu akawa amepokea Roho Mtakatifu lakini asijazwe Roho Mtakatifu. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu ni kwa sababu gani? Ni nini inaweza kusababisha mtu apokee Roho Mtakatifu lakini asijazwe Roho Mtakatifu? Yote tutapata kwa mafundisho yaliyopita. Bwana tusaidie sana. Lakini jambo kubwa ambalo nataka kukuhamasisha tena, pamoja na yote ambayo tutayafanya ili tuweze kujaza Roho Mtakatifu, ni wakati tunakubali kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii. Ukitazama historia ya watu wote, historia ya watu wote ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, iwe ni kibiblia wala kihistoria, utaona walijazwa Roho Mtakatifu wakiwa kwenye maeneo ya ibada, wakiwa kwenye maeneo ya kuabudu, wakiwa kwenye maeneo ya maombi, wakiwa kwenye maeneo ya kusikia neno la Mungu, mambo kama hayo. Bwana tusaidie sana. Hakuna mahali tunaona watu walikuwa wanacheza ludo wakajaza Roho Mtakatifu. Hakuna watu walikuwa wanacheza dama wakajaza Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Hautajaza Roho Mtakatifu wakati kuna watch ball. Jamani, siku moja, kuna muda mrefu uliopita, miaka karibu 7 au 8, nilikuwa mahali fulani nimemtembelea mtumishi fulani, nikakuta na watch board. Alikuwa ni pastor. Tena pastor mwangalizi, sio mzee wa kanisa. Pastor mwangalizi alikuwa na watch board. Sasa alikuwa anacheza hii ball, nchi na nyingine wanacheza. Sasa nchi yake, sitaisema ilikuwa ni nchi gani, labda ni nchi yako, usije kuona vibaya. Bwana tusaidie sana. Sasa nchi yake ikaonekana inalemewa sana, inataka kufungwa na ile nchi nyingine. Yule mtumishi kwa macho yangu, mimi sikuambiwa wala sikuochi, akapiga magoti akaanza kuombea nchi yake ifunge. Akalia sana, Baba saidia nchi yangu. Ningelisema tu ungeona huruma, maana najua kuna watu wa ile nchi hapo. Bwana tusaidie sana. Hii kweli ni roho gani anamsukuma aombe ili wachezaji wa boli wafunge? Hii ni roho gani kweli? Huyu roho anamjaza na ika na uchi boli. Huu sio roho wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, kuna vitu vinashangaza kwa ulimwengu. Hiyo mimi sikuambiwa taarifa, sikuambiwa habari. Mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu. Bwana tusaidie sana. Kwa watu ambao walijaza Roho Mtakatifu, walijaza Roho Mtakatifu wakiwa kwenye maeneo ya ibada. Ukichunguza hata wanafunzi walipojaza Roho Mtakatifu walikuwa kwenye maombi ya siku 10. Sinakumbuka hivyo jamani? Walikuwa kwenye maombi ya siku 10. Watu wote ukitazama hata wakati Roho Mtakatifu alipojaza watu wa nyumba ya Kornelio walikuwa kwenye maombi ya siku 3. Yaani mahali popote ambapo watu walijaza Roho Mtakatifu walikuwa kwenye ibada, walikuwa katika hali. Hautaweza, lakini mwambie Bwana unisaidie. Ndani mwako natamani na kuombea uwe na shauku ya kutaka kujaza Roho Mtakatifu ili uweze kuwa mcha Mungu halisi, uweze kuwa mtumishi halisi. Bwana asifiwe. Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante wewe uliyeruhusu tukutane siku ya leo, asante kwa mafundisho, asante kwa mambo yote. Haleluya! Bwana usifiwe. Ili kupendeza kuruhusu Roho wako Mtakatifu, ili kupendeza kutuma Roho wako Mtakatifu ndani ya wote waliokuamini, maana ulijua ya kwamba hatuwezi kubaki waaminifu kwako, hatuwezi kutimiza yote uliyotuamuru tuyafanye bila kutujaza Roho Mtakatifu. Ndio maana ukasema kwamba sitawaacha yatima, sitawaacha peke yenu, nitawatumia msaidizi mwingine. Na msaidizi anahitajika mahali ambapo kumeonekana kunahitajika msaada. Ulitambua wewe kama Mungu, wewe kama Mungu ulijua, ulitambua kwamba wale waliokuamini hawataweza kustahimili, hawataweza kubaki waaminifu katika ulimwengu wa uovu bila kuwajaza Roho wako Mtakatifu. Baba, naomba kanisa lako, wote waliokuamini walio mahali hapa na wale walio mbali, Yesu Kristo, uwajaze Roho Mtakatifu, uwapatie kiu, uwapatie shauku ya kutamani kujaza Roho wako, maana pasipo kujaza Roho wako Mtakatifu hatuwezi kuwa Wakristo halisi, hatuwezi kuwa wacha Mungu halisi, hatuwezi kuwa watumishi halisi. Yesu tusaidie. Bwana, ulisaidie kanisa lako, ni wewe ulitununua kwa damu yako, sisi ni mali yako. Bwana, utuweke muhuri, utuwekee chapa, maana muhuri wako unaouweka ndani ya watu wako, muhuri unaouweka juu ya watu wako ni Roho wako Mtakatifu, kama kutuhakikisha kama sisi ni watu wako. Yesu, utusaidie, ulisaidie kanisa kwa jina la Yesu. Asante Bwana, kwa sababu tunaamini utatusaidia, utalisaidia kanisa lako tangu sasa na milele, kwa jina la Yesu. Amen.
Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.